Kutoka jijini Dodoma. Hatimaye kilio cha wafanyabiashara wa mazao mbalimbali kuhusu changamoto ya leseni za usafirishaji zilizokuwa zikitolewa na halmashauri mbalimbali nchini zinaelekea kufikia kikomo baada ya serikali kuanza mchakato wa kuzifuta leseni hizo na kisha kutengeneza leseni moja itakayomruhusu mfanyabiashara kuzunguka nchi nzima bila usumbufu kwa ajili ya kuuza mazao yake. Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji amesema hayo katika kikao kazi kilichohusisha wadau na wafanyabiashara chenye lengo la kuzitatua changamoto mbalimbali na kusema kuwa tayari wizara yake imeanza mchakato wa kuziondoa leseni hizo Wizara ya TAMISEMI na sasa zitatolewa Wizara ya Viwanda na Biashara, ambapo mfanyabiashara ataweza kuingia katika website ya serikali BRELA na kuomba leseni moja isiyokuwa na kikwazo itakayomruhusu kufika kila pembe ya Tanzania kwa ajili ya kuuza bidhaa zake.
Nikiwa na leseni niliyokata Bahi, napeleka mzigo wangu Chamwino, nikipita Dodoma jiji wananikamata, wanataka niwe na leseni ya jiji. Nikitoka hapa nikipita pale Chamwino wananikamata, wanataka niwe na leseni ya Chamwino. Sasa huu ni usumbufu, hatumsaidii Mheshimiwa Rais, ni usumbufu.
Dr. Kijaji amesema kuwa lengo la serikali ni kumsaidia mfanyabiashara na sio kumwekea vikwazo vingi. Hivyo imani yake ni kuhakikisha mfanyabiashara huyo anasafirisha mizigo yake bila usumbufu wowote.
Tulichokiamua, tulioaminiwa na tuliopewa hii dhamana ya viwanda na biashara, tunataka tuwaambie hawa ndugu zetu wa TAMISEMI, bwana, kazi tuliyotaka muifanye sasa tutafanya wenyewe. Kwa hiyo tutakuwa na leseni. Unaingia kwenye simu yako, unaingia kwenye kompyuta yako, unaomba leseni BRELA, unapata leseni ya biashara moja itakayokuwezesha kufanya biashara nchi nzima. Najua kuna watu tunaenda kuwagusa, lakini kwa sababu ni wachache, 185 tu, hao hawatupi shida. Tukigusa 185 tukapoza milioni 60 na kitu, si sawa tu? Sawa kabisa. Kwa hicho tunakwenda kukifanya, na naamini kamati yetu ya bunge mtatuunga mkono ili tuwasaidie Watanzania, ili dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu iweze kufika ya kurahisisha mazingira ya biashara na uwekezaji ndani ya taifa letu.
Awali kulikuwepo na malalamiko mengi yalikuwa yakitokea kwa wafanyabiashara kuhusiana na kuwepo kwa leseni nyingi pindi wanaposafirisha bidhaa zao, hali iliyokuwa ikiwaletea usumbufu wa kulifikia soko licha ya mchakato wa kila halmashauri kukusanya mapato.
Nilikuwa napewa mfano mmoja, mtu akiondoka na parachichi zake pale Njombe, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka aje afikishe KIA kwenye cold room ameshakamatwa mara 48. Na hizi mara 48 zote anatakiwa atoe kitu kidogo ili apite. Sasa tunataka tukaondokane na hako kamlango ambako kalitengenezwa, kalikuwa na dhamira nzuri, ni kwa sababu ilikuwa huwezi kwenda Dar es Salaam kupata leseni ukiwa umetoka kule kwetu Kondoa. Lakini sasa hivi ukiwa Kondoa, ukiwa Bahi, ukiwa Chamwino, ukiwa Chemba, unaweza kuingia kwenye simu yako ukaomba leseni na msajili akakuona na akakupa leseni yako ndani ya siku hii moja, kama umeweka nyaraka zako zote zinazohitajika. Kwa hilo tunatamani tukawasaidie.
Ni hayo tu kwa leo kutoka jijini Dodoma. Usisahau kutufuatilia kupitia The City TV kwa habari na matukio mbalimbali.